Mr. President, nimesikia umesema Wakenya wameingiwa na pepo ya kupinga kila kitu. Let me ask you, Mr. President. This young man on the street, his conscience told him there was something wrong with Adani. Kenyans told you that they have done their own research worldwide, Adani are corrupt people. But you went ahead and engaged Adani. Why? Because mulikuwa mnakula 10%, 9.2 billion wewe na marafiki wako wa kisiasa, that is the cut mulikuwa mnapewa na Adani. That's why you are telling Kenyans Adani are okay. Kama si US, Wakenya wangedhani tunapiga propaganda za kusema Adani are corrupt. Mr. President, we are stopping your evil intentions. Kama ni mambo na SHA, unasema oh, Wakenya wanapinga mpaka SHA. Mr. President, tell the Kenyans the truth. That on March 15, around May, you appointed your long-time business partner, Cyrus Mutwa, to be the digital head of this digital insurance. Kenyans know that. There's no way you can appoint your wrong-time business partner to a national program like that na Wakenya wasione na wajue ni biashara unafanya na maisha yao. Just tell them the truth. Wacha kusema ati oh, Wakenya wanapinga kila kitu. Hatupingi. You are a president at the time Kenyans are woke. They can see these things and they can tell you on your face. Kama ni mambo na kuchanga pesa kwa kanisa, you used it last time. Watu wakakuamini kwa makanisa. They are regretting for trusting you. Wakidhani ilikuwa genuine. Kumbe ulikuwa unafunga macho. Juzi wewe ndio ulitoa policy. Ukasema politicians hawatakubalishwa tena kufanya hizo michango kwa kanisa. Because of your popularity has gone down, we mwenyewe ndio umezirudisha. For the last one month, tumeona watu wakisema nimetumwa na president with 5 million nilete kama mchango, kama sadaka. Ni sadaka gani hiyo unatuambia yenye unaenda kutangaza kwa makanisa? Kwa sababu that's what you are best known for. Yeah, kufunga watu macho na vitu kama hizo. While the doctors today they are on the street. There is no money for doctors. Wewe ni michango unaendelea. So wacha kuambia watu wa Kenya wanapinga kila kitu. Wakenya hawapingi kila kitu. They are just woke. They can see your lies. Mambo ya kutuambia ati ng'ombe ati zinaharibu global warming. Surely. Si utuambie umepewa pesa ngapi na those people akina Bill Gates so that they can use our cows kama lab, sijui zinaitwa lab rats. Yeah? Watu wacha kutuambia sijui zinafanya nini. Juzi isipokuwa ni wa Kenya tulikusimamisha kuuza even our seed company, kuuza the KICC. All these things were selling. Na unasema tunapinga kila kitu ati ni propaganda, my friend. You are just president at the time Kenyans are woke. Yeah, before the Gen Z ulikuwa unajipiga kifua sana, Your Excellency. Unasema hata tax tutaifikisha 23. Yeah? Kenyans are woke. You are just leading a generation that is woke. Ukisema kitu wanaangalia, ukisema kitu they compare. That is the only problem that is here. That huwezi wadanganya tena. So si mambo na ati pepo, hakuna pepo imetuingia. In fact, anything you do, anything you promise, just know Kenyans wako na wewe. That is all. And they have lost trust with you. That is just for a fact. Hata sasa ukikuja uniambie we majusi umesimama kwa nguruwe, I even doubt. Na mimi ndio nilijengea hizi nguruwe. I will doubt kama nimesimama kwa nguruwe ama nimesimama juu ya KICC. That is the only thing. You have lost trust with Kenyans.